Hello students and welcome back to Dr. Mlelwa Lecture. Today we are here and we are still continuing to our chapter of light from one last topic. Kutoka kwenye vipengele ambavyo tumesoma kuhusu reflection of lights, unaweza ukatry kufanya maswali machache kama hivyo ili uweze kupima your understanding ability kwamba tuko pamoja. Kwa unaweza ukajaribu swali hilo ukadefine what is the light, what diffuse the light, give one example of the regular reflection of light and the irregular reflection of lights. Nadhani vitu ambavyo tayari tusha discuss. Question number 2, by drawing a neat diagram explain the following. What is the mirror? It is a plane surface, it is a plane polished and a smooth surface where a reflection of light can occur. That is the mirror. So unaweza define kwa ubora zaidi ya hapo. What is the incident light? Ni ile light ambayo inakuwa imetoka kwenye reflection. What is the reflected? Incident ni ile inayokuja, reflected ni ile inayoondoka. Angle of incident ni ile angle ya upande wa kushoto na reflected angle the angle ya mkono wa kulia. The normal light is the no, it is the line between reflected light ray and incident what ray. So we jaribu hapo kufanya. Copy ile swali la tatu, copy swali la nne. Alafu kama we genius kabisa, la nne hilo linaendelea hapa kwenye mchoro huu hapa wa jicho. La tano ile hapo kwambia, in a given figure below here, a girl stand 8 cm away from the plane mirror. If a girl move 20 cm toward the mirror, what is the distance between the girl? What is the distance between the girl and his what image? Kama alikuwa amesimama sentimita 80 mwanzoni, akamove mbele sentimita 20, maana sasa atakuwa sentimita ngapi kutoka kwenye kioo kilipo? Maana nasema if the girl move 20 toward the mirror, maana tutatoa 20 kwenye 80 itakuwa 60. Toward the mirror, what is the distance between the girl and his image? Utaona distance ya ngapi? Kama saizi distance mpya ni ngapi? Kutokea hapa mpaka hapa ni 60 sentimita hizo. Sentimita ngapi? 60. What is the distance between a girl and his image? Mpaka hapo kutakuwa kuna ngapi? Kama umesikiliza vizuri maelekezo niliyotoa kule, tulisema hivi, hii image ambayo inakuwa formed hapa inakuwa ina distance is the same, yani distance kutoka image hadi kioo kilipo ni A, na distance kutoka kioo kilipo hadi kwenye object ilipo ni nini? Ni A. So kama hapa kuna 60 ambayo ndo A, na hapa kuna 60 ambayo ni sentimita 60. So distance between a girl and his image there is 120 centimeter, ambao kuna sentimita 120. So vitu kama hivyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo inabidi tu vizingatie. So tuje tuangalie kitu kimoja ambacho wako kwenye mtihani kinaulizwa sana, the number of image that formed on the multiple mirror. Below here is the formula ambayo inasema A is equal to 360 over angle. Utaona maswali yake yanavyokuwa ili ndio utaelewa zaidi. Sorry. Anasema number of image formed is equal to 360 degrees over angle minus 1. So this is the formula. So yeye atakupa angle hii, maana angle inaweza kuwa 30, 40, 60 na kuendelea. So the number of image can be classified from there. So let's go on the notes here na tuangalie baadhi ya maswali. So kama tukichukua vioo viwili, maana hapa lazima vioo viwe kuanzia viwili, vinakuwa multiple image viwili. Tukichukua vioo viwili tukafunga vikawa vina angle ya 90 hapa, 90 degrees. Image ngapi zitakuwa formed wakati object iko hapa? Hivi vioo vitaform image ngapi?
Haya, kwa hiyo tunasema number of image hatuijui, tutachukua 360 tutagawanya na 90 alafu tutatoa na moja. Hizo zote ni degrees, kwa degrees ile degree itakufa, kwa hiyo itakuwa ni 60 90 na kubakia n sawa na 4 minus 1 ambayo ni 3. So it number of image ambayo itakuwa formed ita form number of image ngapi? 3. Number of image itakuwa how much? Itakuwa 3. Kwa nadhani mpaka hapo tunaelewana. So let's move on our notes here. Twende tukaangalie swali huko mbele. So maswali hapa nadhani yatakuwepo mwishoni kule. Sasa kuna vitu fulani vya msingi sana ambapo sorry. Kuna interference itokea hapa ya vifaa. Kuna kitu kimoja hapa ambacho kinaitwa the distance between image and what and the shadow. The image and the shadow sometimes bring a confusion. The following difference can help you to distinguish between image and the shadow. Hivi kuna mtu anashinda kutofautisha kwa kati ya kimvuli. Kuna tofauti kubwa kati ya kimvuli na picha. Tunapoongelea image tunaongelea picha, tunapoongelea shadow tunaongelea kimvuli. Haya, difference ya kwanza, image is formed by intersection of what? Of light, while shadow is formed when light cannot reach behind that of an object. Yani shadow kiufupi ni kwamba shadow ambao ni what we call it kimvuli. Kimvuli kinatokea baada ya rays of light kuwa blocked. Tukiblock a ray of light ita form shadow. Lakini image inatokea during the intersection of ray what? Of lights. Image is seen when reflected ray enters that of the observer eye, while no light enter the observer eye, the shadow is formed. Sasa haya ni maswali mengine ambayo kwenye mtihani hata mara nyingi huwa hawaulizi. Image give more information such as color. Image na contains color, structure, while shadow does not provide such what kind of information. So this one is the simplest one. Image can provide some of the information such as color and what and structure. But kwenye shadow hauwezi kaona kwamba kwenye shadow pale unajiangalizia kwenye kimvuli, leo hili gauni la pink limenipendeza. No, shadow huwa haifanyi kitu kama hicho. Kwamba image can be straight and or inverted, while shadow can never be inverted. Yani image inaweza ka invert. Tuliona kule kwenye pinhole camera ili invert image. Like, but it is never to invert what? The shadow. Yani huwezi kuja kuinvert shadow. Yani unaweza kutengeneza historia ya kidunia kabisa. Kuja kufanya inversion of or inverted inversion of what? Of shadow. The following are the sum of the application of a plane mirror. Plane mirror are used in looking as looking what? Glasses, for making periscopes. Kutengeneza zile periscope tunatumia nini? Plane mirror. In solar cookers and signal at signal processing. Au unasema kwenye for signal signaling processing. Sasa ni vile vile tu. Sasa baada ya kuona hizo uses, tukadiscuss kitu kimoja ambacho tunasema kinaitwa nini? Periscope. Kwenye periscope tunasema tunatumia nini? Plane mirror. What is the periscope? Hili swali huwa wanauliza kwenye mtihani, so usije ukalizarau. What is the periscope? Periscope is an instrument used to see over an obstacle from what? Concealed position. So ni simplest way, tunaweza kusema hivi, on the simplest way, let's go and define periscope on the simplest way. What is the periscope? Periscope. Periscope is a device or instrument device which is used to see above our line of what? Sight.
Yaani periscope inatusaidia kuona juu zaidi ya pale ambapo sisi macho yetu yanaweza kaona. Yaani periscope yenyewe inanyenyukia, yani tunasema inanyenyukia. Inanyenyukia. Yaani kwa mfano wewe na kajicho kako, wewe na kajicho kako, unaweka hapo kajicho, unaweka hapo, huo ndo mdomo huo, hiyo pua hapo, huo ndo mdomo wako, unaweka hapo kajicho kako, then unachungulia hapa. Sasa hapa let's say hapa kuna ukuta fulani ambao umezibwa na unashindwa kupanda, na hapo ndo umenyenyukia mpaka pa mwisho. Sasa periscope inaweza kusaidia kuona vitu ambavyo viko huku juu, juu ya ule uwezo wako wa kuona. Inaweza kusaidia kuja kuona vitu ambavyo viko nini juu ya uwezo wako wa kuona wa kawaida. Hiyo ndo nini? Ndo periscope. So inasaidia kusee vitu ambavyo viko behind of our line of sight. That is the simplest definition of periscope. So here this one is the diagram of periscope. Akwambia chora periscope, unaichora hivyo. Unaweza kugeukia kokote, yani ukiichora imegeukia huko na ukichora imegeukia huku ni the same. Kwa hiyo nimegeuza tu direction. Kwa kuchora maanake kwenye kila kona hapa kuna kioo kimewekwa. Hapa kuna kioo hiki hapa kinachukua image huku. Ile image ikifika ikionekana hapa, hiki hapa kinaiona ile image hapa. Kwa hivyo vioo vinakuwa kwenye 45 degrees. Kwa hiyo naweka kioo hapa, naweka na kioo hapa. Hichi kikichukua picha kinaitupa hapa. Wewe utakuwa unaonea image kutokea kwenye kioo hiki hapa. Kwa hiyo unakuwa unaangalizia image hapa. Uses of periscope. Periscope when submarine are submerged at a shallow depths, periscope are used to look for target. Kwa unaweza kusema it used in a submarine. Periscopes form parts of a modern telescope. Kwa periscope pia it is a form part of what? Of a modern telescope. Kwenye telescope pia huwa wameweka kidude kimoja ambacho ni periscope. Kwa hiyo kwenye telescope inatumika kuona vitu vya mbali. Periscope. Hey. Hiyo telescope inaona vitu vya mbali. Periscope inaona vitu vilivyo juu of our line of sight. Inaweza kuwa kiko karibu lakini kiko nyuma ya ukuta au kiko juu ya ukuta, sehemu ambapo macho yako hayafiki. So ili ufike unatumia periscope. But telescope inaona vitu vya mbali. But telescope, ndani ya telescope wameintegrate kitu kimoja ambacho ni nini? Periscope. Hiyo ni uses ya periscope. Inatumika pia kwenye nini? Kwenye periscope. Periscope inatumika kwenye telescope. So that is the second uses of periscope. So periscope pia uses yake ya tatu can be used by what? Soldiers to trench what? Warfare. Kwenye maeneo ya vita, huwezi kuwa kila sehemu unachungua, unatokeza kwa kichwa kako unachungulia. Watakutungua na risasi majambazi. So wanatumia vifaa kama periscope ili kuona nje ya uwezo wao, macho yao wanapoweza kufanyaje? Kuona. What are the advantages of periscope? Periscope, the final image is not bright, illuminated at some point. These are the disadvantages. Ndio maana nasema hii, nikawa nashindwa kuelewa kwamba advantages tena. Disadvantages of periscope ni kwamba the final image is not bright illuminated as some amount of light energy is what is absorbed by two successive what reflection. Kwa ile image ambayo tulikuwa naiona sio ile image moja kwa moja ambayo inafanyaje, inang'aa kama vile object inavyotakiwa kung'aa kule juu. Kwa hiyo unaona kama ni image fulani ambayo ina dark dark hivi, ina weusi weusi weusi. Ya pili ni kwamba any deposition of dust on or moisture on the mirror reduce regular reflection almost to nil. Yaani ikitokea kuna dust au kuna moisture au ukungu pale kwenye nanilia, kwenye vile vioo, hatuwezi tukapata nini? Hatuwezi tukapata image. Hence nini? There is no working of that periscope. Those are the disadvantages.
Ya hizo periscope. So from there we don't have any extra point toward the light over there. Here at the end of our topic. Hapo ndo tumefika mwisho, na hii ni chapter summary ambayo unaweza kaikopi au kaiangalia kwenye kitabu moja kwa moja. Hii unaweza ukaitumia kama siku unaenda kwenye mtihani, unapiga hapo revision ya moja kwa moja, unakuwa unaelewa tulicover vitu gani hapo, na kushushia taratibu ili uweze kukopi. Kwa hiyo kama sehemu ya copy unasimamisha video. Natumaini wote ambao wanasoma wanakuwa na vitabu. So na mengine hayo ni maswali section A, section B, unaweza ukayapitia. Asante. Unaweza ukajibu maswali ya fill in the blanks, ukaangalia hapo maswali hayo then ukayajibu. Nasema maswali mengine utaangalia kwenye kitabu moja kwa moja ili uweze kuyatry, kwa sababu maswali bado ni mengi sana. Maswali ni mengi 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 mno, na naamini tu unaweza ka score vizuri kulingana na vile ambavyo tumejifunza na vile ambavyo nimeweza kuelekeza. So from there tukutane kwenye topic za form 2. Kwa wewe ambao utaendelea kusoma, basi usiache kuwasisitiza ndugu jamaa na marafiki ili tuweze kuwa pamoja nao kwenye topic zinazofuata. Thank you for watching.